Hivi Paradise tunafanya kazi kama label, kama nakuelewa vizuri, au ikoje?
Nice.
Sasa mimi niko tofauti kidogo. Paradise nimeiweka kitofauti kidogo. Mimi sitaki kuwa bosi wao. Mimi sio bosi wake huyu. Mimi sitaki kuwa bosi wake kusema kwamba mimi ndo namsimamia kwamba bwana JR ukimtaka huyu mpaka unione mimi.
Ndio.
Na mimi nina studio, nimefanikiwa kuwa na studio Paradise. Kwa hiyo hawa wako huru pale. Mimi nimewapa uhuru wa rekodi wanavyotaka, wanavyojisikia. Bure. Wakitaka video, mimi Paradise pale na watu pia wanafanya videos.
Okay.
Sijui unaelewa, ambao ni wanangu tumeanza nao pia tangu hivi. Kwa hiyo hata hiyo video yake ya Mredi kafanyiwa na mdogo wangu anaitwa D Roland, ambaye sasa hivi anapiga naye machupa chupa mengi.
Ndio.
Kwa hiyo pale nimewapa nafasi wanapata audio. Kwenye video kitakachohitajika mimi nitasupport, na kama kwenye hivi kupeleka interview kumpush, nitampush, mimi sitaki chochote na wala sihusiki kwenye kitu chake chochote.
Mzee, mbona kama kazi ya kanisa na msikiti hiyo?
Mwenzangu.
No, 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 sio hivyo. Mimi sitaki kuwa boss. Mimi nataka watu wenye vipaji niwasaidie tu na wenyewe wapate njia zao waweze kufika sehemu yao. Next time hata nikisema mimi sasa jamani asanteni na hii game, at least kuna vijana nimewatengeneza wapo wanawakilisha na vitu vinaenda.
Kweli.
Yuko huyu tu, kuna mwingine anaitwa Tungo, alikuwa tuje naye lakini mamvua hapa mengi, amechelewa kidogo, nitamleta siku nyingine. Kwa hiyo pale watu wa rap wako wawili, yuko huyu Abo Master, yuko na Tungo, na kuna msichana mwingine naye yupo anakuja anaimba sana.
Nice.
Naye mwenyewe yuko pale ana record sasa hivi anakula msasa. Na kuna mtu mwingine tena wa kiume naye anaimba sana, naye yuko pale. Kwa hiyo kuna vijana fulani kama wanne watano hivi.
Nice.
Kwa hiyo
Nice.
Sasa sorry.
tuna yeah. No, nishamaliza.
Sawa. Sasa ni nadra sana kuona mtu ambaye anasaidia watu, like video inahitaji gharama, sawa, hata hizo audio unazozifanya zinahitaji pia gharama, lakini wewe umesema wanafanya for free, like hautegemei chochote kutoka kwao.
Yeah. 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 No, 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 akaunti zinakaa kwenye akaunti zao. Ndio maana mimi sikutaka zile za kwamba si kwa sababu huyu msanii yuko Paradise basi awe msanii wangu. Mimi sitaki awe msanii wangu. Mimi nataka yeye awe msanii, apambanie ndoto yake yeye kama yeye. Ndio maana hata tulivyokuwa tunataka tutoe hiyo kazi, wao watu wakasema bwana, kwa nini usiweke kwenye akaunti yako ili ipate viewers wengi? Viewers wengi hawamsaidii huyu. Sijui unanielewa, hawamsaidii kwenye game yake. Wale ni viewers wangu mimi, sio wa kwake yeye. Anatakiwa apate viewers wadogo hivyo hivyo, hata kama kipata watano au ni wa kwake.
Nice.
Akikua next time atapata 10, 20. Sisi wenyewe tulianza na 0 mpaka tukatengeneza hizi namba.
Ni kweli.
Kwa hiyo nahitaji wakue kwenye misingi yao ya game yao wao. Mimi nachoweza kuwa guide kwenye vitu vidogo vya game. Games unajua haihitaji tu kuwa mkali.
Ndio.
Kwa hiyo na guide kwenye vitu vidogo dogo vya jinsi ya kuwa na heshima kwenye game. Nani ufanye hivi, ufanye hivi, upite njia hii, uandike mziki wa design hii. Hivyo ndio vitu vichache ambavyo mimi na guide. Lakini vitu vingine na support kama video na support to the fullest.
Okay.
Hata kama inatoka hela yangu mfukoni ninatoa kwa sababu nishaamini huyu ana kitu. Na imani akienda kuna kitu atapata. Alafu sisi wote tumetoka kwenye mazingira ya chini ya kusapotiana, kwa hiyo tushazoea. Mimi kwangu mimi sioni kama ni tatizo sana, kwa sababu ni kama hivyo unavyoona JR anajua nisha support watu madogo
Wengi sana.
Yeah.
wengi ambao wapo kwenye level sasa hivi level fulani hivi ambao wanalipa kodi, wanafanya vitu. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo sihitaji fadhila.
Okay.
Inabaki kuwa kama baraka kwangu. Next time tutashukuriwa huko mbeleni kwamba bwana Blaza alikuwa na support. Mimi kwangu inatosha sana.
Hii project yako na Toxic Fuvu, Ujani Product, kabla tujakwenda kwenye msanii bora wa hip hop, mimi imenishtua kidogo, maana kuna time unasikia mambo mtaani, ukiona anakuja kwenye sanaa inakuwa ni level nyingine ya dimension, yani kwa maana tayari fikra ziko huko.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Kama mwakilishi balozi wa vijana ambao wako mtaani sasa hivi, ili swala la vijana kutafuta majani au dawa za kuongeza nguvu za kijinsia unalizungumziaje sasa hivi?
Yeah.
Lipoje? Kwanza lipoje huko?
Kiukweli mtaani limepamba moto. Watu wanaishi kwenye kukomoana. Maana yanakuwa tena sio mapenzi ya kuenjoy, ni kukomoana.
Ndio.
Lakini ndani humo humo kuna watu wanafanya biashara, sijui unanielewa. Aidha inaweza ikawa ni ya kweli au isiwe ya kweli, lakini kama it means business na watu wanapata vipato ni sawa. Sisi tulifanya vile kwa sababu mimi sio kwamba ni balozi wa Ujani, Toxic yeye ndo balozi kabisa. Sijui unanielewa. Lakini tulivyo plan kufanya kama kitangazo, tulisema no, tusifanye tu tangazo. Tufanye tangazo ambalo linaweza likawa lina elimu ndani yake. Hata mtu akisikia Yaani yale maswali ambayo watu wanaulizaga mtaani kwamba hivi vitu ni vya kweli hivi? Sasa sisi tuviweke ndani ya sanaa. Viwe ndani ya sanaa, yani kwamba mtu awe anajiuliza maswali kwamba kweli hichi na hichi na hichi kitawezekana hichi? Hichi na hichi. Kwa hiyo tulifanya kwenye engo ya sanaa na Bwana Toxic, na tulivyofanya vile tukaona bwana, mbona sisi tuna uwezo wa kufanya zaidi ya hivi sasa. Kwa hiyo ndo mipango mingine ikaendelea na Bwana Toxic, tuna magoma yetu nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo mengine yanaendelea mzee wangu.
Sawa.
Kwa hiyo ni sanaa.
Kuna swali lako kutoka mtaani, ni message jamvi, lakini nitajitahidi kuipita nayo hivyo hivyo.
Yes. Sawa sawa.
Nyimbo nyingi za Stamina zina ujumbe ambao ndani yake unapata maana halisi ya maisha. Hata ukiangalia watu wengi aliowashika mkono Stamina wana uandishi unique sana kama alivyo yeye mwenyewe. Sasa Bro JR muulize Stamina, ana maono ya kujenga dunia ya namna gani haswa kwa vijana, na anajiona amefikia hatua gani kwenye safari yake ya kusapoti vijana wenye maono kama yake?
Okay. Mi moja kati ya vitu ambavyo JR watu hawajui, mi ni mwandishi wa sio tu wa muziki. Si kuna vitu vingine hatuwezi kusema tu on air. Mi kuna movie nyingi tu ambazo nyinyi mnaziangalia, mi nimeziandika.
Eh?
Na mashairi mengi yanaimbwa kwenye mashule huko, mi naandika. Mi ni mwandishi. Mimi sitoka kwenye mambo ya muziki ya kuandika mistari. Mimi ni mwandishi.
Stamina, unajua kuna kitu for the future.
Yeah.
Hii tunazungumzia baada ya miaka 100 kutoka sasa. Watu ambao watakuja kutuzungumza kama ma legend wa hii sanaa watahitaji reference zetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sidhani kama kuna ubaya kama watu wakijua ni movie gani umewahi kuandika, lakini pia ni nyimbo gani zinaimbwa katika mashule umeziandika. So kwa ajili yetu sisi na wanaotusikiliza, kwa ajili ya future.
Sasa ndio maana kwenye tuna jump umeona kwenye vitu vingine. Ndio maana kwenye msanii bora wa hip hop album, kwa sababu hiyo msanii bora wa hip hop unayoiona hiyo ni track number 1 ndani ya album ya msanii bora wa hip hop.
Okay.
Kwa hiyo hilo neno msanii bora wa hip hop ndo jina la album yangu ambayo
Wow.
Okay.
inatoka mwezi wa 6, na hiyo ndo track number 1 ndani ya album yangu.
Wow.
Sasa kwenye msanii bora wa hip hop this time nafanya vitu vya tofauti tofauti, nafanya uzinduzi wa vitu tofauti tofauti. Sasa nimeiweka na makala. Nimeiweka na makala ya msanii bora wa hip hop, vitu ambavyo nimevifanya, why na deserve kuwa msanii bora wa hip hop.
Okay.
Kwa hiyo makala yake ndio yana hivyo vitu sasa. Kwa hiyo sasa wewe unaniharakisha nianze kusema vitu ambavyo vipo ndani ya makala. Umeona?
Kama iko hivyo ni sawa Stamina. Unajua
Ipo hivyo, nimeiweka hivyo, na sio tu kwenye engo hiyo. Nitakustua, lakini hata kuna nyimbo nyingi mimi nimeziandika. Mimi ni mwandishi nje ya watu hawajui. Yaani vitu vyangu mimi vingi naviandika mimi na mtu mwingine anaweza asijue.
kweli kama ni kama
Mimi kwa mfano nyimbo zangu zote unazoziona mimi nyingi zinaziandika hadi chorus. Yaani kila kitu hadi mimi naweka hadi na melody, mtu akija anaimba.
kweli
Ukikaa na kina Maua, kina nani unakujua. Nikikwambia kama ex ya Mimi Mars nimeandika, unaweza ukastuka kidogo kwamba mimi nimeandika.
X number X nenda salama.
Yes.
Mzee wangu uliandikaje ile? Mbona na wewe vinatofautiana?
Kabisa.
Yani tulikuwa na Bea studio, akaja Mimi Mars, tulikuwa tuna kazi naye mimi ya kwangu nyingine Mimi Mars.
Okay.
Bea akampa beat Mimi Mars. Sasa mimi nina hizo na najua gani mimi ikipigwa beat naweza nikafeel melodies, nikaandika mashairi. Kwa hiyo na sio hivyo, nyimbo zangu mimi nyingi sana. Love Me sijui na Maua Sama. Yani nimeandika mimi hadi chorus, kila kitu, Maua anakuja anaimba.
Du.
Yaani nafanya vitu vingi. Kwa hiyo na hata kuna wasanii wa rap. Kuna msanii mmoja wa rap hawezi sema tu, lakini game yake tangu anatoka, tangu tunakuwa wote, nimemwandikia ngoma zake za mwanzo kama 4 hivi. Sasa hivi msanii mkubwa tu. Lakini no, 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 no.
Mtaje, kwani kuna ubaya?
Hivyo vitu vyote mimi ni mwandishi pase. Kwa sababu mimi naandika, na mimi sasa hivi nipo kwenye process, nipo bado kurasa ziko chini, lakini naandika kitabu changu.
Wow.
Nice, nice.
Yeah, kwa hiyo sijui unaelewa. Kwa hiyo yani nipo nafanya vitu vingi. Ndio maana mimi ni ngumu sana kuonana na mimi kwenye mazingira ya kawaida. Ni kwa sababu ubongo wangu unahitaji utulivu wa muda mwingi wa kufanya vitu vya msingi. Kwa mimi ndio maana kuna sehemu nyingi unioni. Hata sehemu za sijui mwaliko ni nini, sijui ni nini. Yaani mimi unioni kwa sababu sio kwamba sitaki. Nimetengeneza hiyo frame yangu. Yaani nataka niwe mgumu kunipata.
Ndio.
Nikitengeneza hiyo nitakuwa na time kubwa ya kuanza kufikiria vitu vingi. Kwa hiyo nimejitengenezea hivyo, nafanya vitu vingi kwenye msanii bora wa hip hop, na uwezi amini. Chini pale tunafanya kazi na Slide Digital pale kwa MX. Sasa hivi haitokuja tu kawaida mzee wangu, sababu tuna short film, Ya msanii bora hip hop tuna short film kabisa ambao mbali na makala tuna short film, sijui unanielewa, bado tuna documentary, yani na vitu vingi kwenye hii, kwa sababu plani yangu mimi kila baada ya miaka 2 nakuwa natoa album.
Ndio. Mbali na hiyo makala.
Hii ni album yangu ya tatu sasa, kutoka Mount Uluguru tukaja Paradiso, na hii inakuja kwenye msanii bora wa hip hop, ni album yangu ya tatu 2024. 2026 nitatoa albamu yangu ya 4, kwa sababu nadhani itakuwa ni albamu yangu ya mwisho kwenye muziki. Kwa sababu
Kwa nini ya mwisho?
Ah, mzee wangu kijana mdogo, albamu ya mwisho.
2027 no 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 2027 nataka nianze kuifanya game kilegendari. Sitaki tena kuanza kutoa mishipa na game. Nataka kuanza kutafuta fursa zingine na kufanya vitu vingine. Nataka ni retire game kipindi na heshima yangu. Kwa hiyo nachokifanya sito kwamba nitakwambia kwamba sasa jamani nimeacha mziki rasmi. No, nitakuwa nafanya kama kina Blaza Professor, kina Blaza FA, kwamba bwana nikijisikia siku moja moja na wachangamshieni game.
Mm.
Lakini yani siko pase. Kwa sababu lengo ni kwamba nahitaji kufungua ubongo wangu kwenye fursa zingine. Mimi sasa hivi unaenda mwaka wa 14 tangu nipo kwenye mziki. Mtu anaweza akachukulia poa, mimi miaka 4 ndani ya game bila graph kushuka, bila kufanyaje na kufanya vitu vyote, sio kitu kidogo.
Mhm.
Nikiongeza miaka mingine mitatu mbele inakuwa miaka 17 kwenye game. Kama kuna kitu sijakipata, no, unatakiwa nipindue na plan B niangalie ikoje kama mwanadamu.
Kama mwanadamu.
Sijui unanielewa. Lakini kama kuna vitu nishavipata pia ni inatosha kusema kwamba sitofanya vile kama zamani. Alafu unatakiwa uheshimu neno linaloitwa muda kwenye maisha yako. Dunia hii kila kitu kina muda wake. Ronaldo aliyekuwa Manchester na Ronaldo ambaye yuko Al Nassr ni Ronaldo yule yule, lakini ni Ronaldo wawili tofauti.
Ndio.
Mm.
Atafunga ndio magoli, lakini sio kwa kiwango kile, wala sio kwa uwezo ule tena. Kwa hiyo vijana wapya wanakuja kwenye game, game inabadilika, hauwezi kukaa the same kwa miaka yote. Na vitu lazima tuheshimu muda. Yaani lazima kuna kipindi JR ataacha mambo ya utangazaji,
Ni kweli.
Mm.
atafute fursa zingine, tabaki na heshima yake.
Kabisa.
Ndio vitu vinaenda hivyo. Tatizo watu wengi hatuheshimu muda. Muda unazidi kwenda, vitu lazima viwe updated. Hatuwezi kuwa kila siku ne Stamina huyu anakuja na wachania anafanya hivi. No, inabidi uanze kumwangalia Stamina kwenye fursa zingine. Kwamba nikikata ukinikuta ofisi fulani, ai bwana Stamina bwana alishafanya vitu vyake huyu, yani nakuwa niko proper.
Ni kweli.
Hiyo mimi ndo focus yangu kubwa zaidi.
Japo Shetta kajitanguliza huko, kawai mapema
Mm.
Sasa umeona kwa mfano kama Shetta mimi namsifia sana.
sana.
Kaangalia plan B. Yaani ukifanya kitu kimoja ukiona bado hakieleweki eleweki, unajaribu kuswitch na plan B, unaziangalia zinakuaje. Ndio maisha jinsi yanavyoenda, kwa sababu at the end of the day tunachokitafuta ni kimoja tu, ni mafanikio.
Of course.
Ajalisha inakuja kwa design gani.
Mm.
Yaani mimi hata nikifanya mziki kwa design gani JR, kama sipati mafanikio, I make sense.
Hauna maana, kama hela tela.
Kwa hiyo wote tunakimbilia kwenye lile lile lengo la mafanikio. Kwa hiyo hata kama nitakapo switch kwenye sehemu nyingine, kama nikapaona pataniletea mafanikio, nitafanya, lakini nitautumia mziki wangu na jina langu hili hili kupafanyia kazi. Mbona mimi nauza mbuzi? Lakini mbuzi Makongo juu.
Mm.
Hata kwenye msanii bora wa hip hop kuna line inasema hawa mbuzi na wafuga njoo Makongo. Mtu akisikia, nilikuwa naona comment nyingi, kamdisi Lunya. Mtu haelewi kwa sababu mimi nauza mbuzi.
Kumbe hata hujamdiss Lunya, wewe unauzi.
Sijui nani. Na siwezi kwanza, ni tunaheshimiana sana.
Ndio.
Sijui unanielewa. Yaani mimi nafanya biashara ya mbuzi. Kwa sababu hata kina Country Boy wananunua mbuzi kwangu. Sijui unanielewa.
Ni kwa sasa unawadisi vipi wateja?
Mm.
Yaani siwezi kwa sababu hiyo ni biashara yangu.
Ndio.
Nimejaribu tu kutafuta fursa ya kuona natangazaje na mimi biashara yangu ndani ya muziki wangu.
Mm.
Kwa hiyo bwana, tu enjoy enjoy miaka miwili mitatu hii ya mwisho mwisho kidogo.
Hapo kwenye muda mi natamani nijue muda wako, wewe pamoja na Roma, Rostam.
Yeah. Yeah.
This thing bwana ilituleta sana mashabiki, na hii combination haijawahi kufa mpaka kesho, inafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Haiwezi kwanza.
Yes, so mi nahitaji kujua kwenye huu muda huu ambao umejiwekea ni muda ambao uko tunakoendelea Rostam hatutowaona tena au itakuwaje?
Okay.
Kwa sababu hapo unavyoniambia 2027 kwa mimi mtazamaji wa movie nayependa movie ni kesho kutwa tu, yani ukiniambia najua kesho kutwa tu movie nyingine inatoka hiyo.
Yaani
Kwa hiyo ni mchache.
Yani uzuri ni kwamba, yani kwanza kwenye issue ya Rostam, aliyetuchelewesha sisi ni Roma. Roma ratiba ya albamu yake ya Nipeni Maua Yangu.
Mm.
Kwa sababu ratiba ilikuwa ni hivi, anaanza Roma na Nipeni Maua Yangu album, Anakuja Stamina na msanii bora wa hip hop, inakuja album ya Rostam, sababu album ya Rostam mzee wangu imekamilika tangu mwaka jana mwezi wa 7 huko.
Wow.
Sijui unanielewa. Kuna ngoma 15 za Rostam zipo tayari kwa ajili ya watu kula.
Mm.
Sisi tulivyokuwa tupo kimya kwenye Rostam, hatukumaanisha kwamba tulikuwa hatufanyi vitu vya Rostam.
Mm.
Tulikuwa tumejipa time, sababu Rostam ni kitu kikubwa. Alafu hatutaki kukileta kikawaida kawaida.
Ndio.
Kama unakumbuka tumezoea sana kuleta ideas tofauti tofauti, tumekuwa watu wabunifu kwenye vitu vyetu.
Mm.
Kwa tulihitaji albamu ambayo itakuwa the best. Hatutaki tena albamu yetu tuanze kuweka nyimbo ambazo tayari tushazitoa. Tunataka the new album na nyimbo mpya kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna album tatu foleni.
Wow.
Roma ndo ambaye kwenye albamu yake kuna vitu bado havijakamilika, lakini yuko ukingoni.
Mm.
Nadhani ata drop album very soon kabla hata ya kwangu mimi. Kwa hiyo anaanza nipeni maua yangu, anakuja msanii bora wa hip hop, then wanakuja Rostam sasa.
Mm.
Rostam tukija hawa akina msanii bora na nipeni maua yangu wote inabidi wawe watulie mpaka Rostam amalize muda wake.
Mm.
Mm.
Sababu Rostam hatujatoa ngoma kama miaka inaenda miwili na mitatu karibia. Kwa hiyo urudiji wake ni lazima tuupe ukubwa. Na ndani ya hizo ngoma tushafanya videos 3. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni package iliyojitengeneza kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ukimya huu ni kwa sababu ya muda, ndio tunavyosema kuvipa vitu muda.
Mm.
Kwa sababu mashabiki kila siku tunataka Rostam, lakini wao hawajui nini kipo undercover.
Mm.
Lakini kila kitu kipo kwa muda wake.
Ulivyoiona ile back and forth ya TID na Abigail Chams, wewe ulifikiria nini? Yaani wakati unaiona ile pap, ukafikiria nini Stamina?
Mimi nilikuwa pale pale kwenye muda. Brother TID ni legend, natakiwa kupewa heshima yake kubwa sana.
Mm.
Ni blaza kabisa, yani miongoni mwa mabraza ambao wameinspire huu muziki wa watu wa kuimba, hawezi kumtoa TID.
Mm.
Lakini tukirudi kwenye dunia ya sasa hivi, ndo tunakuja kwenye muda sasa.
Mm.
Dunia sasa hivi iko tofauti kidogo na dunia ambayo mabraza waliwahi kuishi. Dunia sasa hivi, Abigail Chams akisema I don't know how to cook ugali, huwezi amini, mpaka leo tunaiongelea, that's business.
Mm.
Yaani ukiona mpaka leo tunaiongelea kwa sababu Abigail Chams hajui kupika ugali. Hiyo kwenye kicks hiyo ni kitu, ni tax kabisa hiyo kubwa, na inaenda.
Mm.
Mimi sinaonaga hata kuna viclip TikTok vinaenda, si I don't know how to cook ugali. Unaweza ukakichukulia kama ni cha kijinga, lakini sio cha kijinga kwenye business way, sio cha kijinga. Kwa hiyo tupo sasa, inabidi tuheshimu muda tuliokuwepo. Muda tuliokuwepo unahitaji pia vitu hivi. Sijui unanielewa. Hivi vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unaviona vya kawaida. Kwa mfano ukiingia TikTok, wewe unaweza ukacheka kwa sababu kuna vitu vingine unaviona, sasa ndo nini hichi? Lakini ukiangalia kwenye numbers vina namba.
Mm.
Kwa hiyo maana yake tupo kwenye dunia tofauti. Hatuwezi kuwa kwenye dunia ile ile ya kufanya vitu vile vile. Vitu vimebadilika. Ndio maana siku hizi mtu anatoa wimbo anaweka challenge.
Ndio.
Je, hivi vitu vilikuwepo?
Hapana.
Havikuwepo. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo ni lazima kuna msemo unasema when you go to Rome, dance as Romans.
Mm.
Au dance according to the tune.
Yeah.
Mm.
Hivyo ndo vitu vinavyohitajika. Kwa hiyo nilivyoiona nikasema, kwa sababu mimi napenda, kwanza mimi napenda lifestyle ya Blaza TID.
Mm.
Blaza TID ni mtu fulani mcheshi.
Da.
Yani sijui unanielewa eh.
Eh.
Kwa hata mimi nilivyoisikia, mimi nilimuelewa kabisa. Blaza TID ni mtu fulani mcheshi na kilimjia hapo hapo. Kwa hiyo yeye akakiweka kwenye mtiririko wa ucheshi. Sijui unanielewa, lakini mapokeo sasa mtu anaweza akakipokea tofauti, lakini Blaza TID inabidi umzoee. Mimi napenda ucheshi wake. Mimi Blaza TID hata akinitania huko, yani nikisikia siwezi kupanic. Kwanza nitasikia kanisemaje huyu?
Eh.
Nikimuona kuna utani ndani yake, mimi natakiwa ni smile tu.
Kweli.
Natakiwa ni smile alafu niachane navyo. Kuna vitu vingine unatakiwa usmile tu. So lazima kila kitu kiwe kina kuoffend, hamna. Ndio maana hata kuna diss zingine. Mimi nimekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop ambao wanadisiwa sana. Huwezi amini. Tena hata na marappers wengine, marapa wengine anaweza kusema ana kitu yule hajui kuchana.
Mm.
Lakini mimi ukinidiss na tabia yangu na kuweka kwenye kalai langu la ubongo kwanza. Na kutumbukiza mle kwanza, na kukaanga. Yaani nikiona unukii, kiukweli naachana na wewe.
Sasa
Sio kwa ubaya, yani ni lazima vitu vitengeneze na hela pia.
Mm.
Unajua kuna beef eh? Unajua kuna beef ambayo inaweza ika make sense ikatengeneza biashara ndani yake.
Nakuelewa.
Lakini kuna mtu anakudisa afu unaona, sasa mbona mimi huyu yani mbona nishamzidi kila kitu huyu?
Mm.
Yaani nimemzidi namba, nimemzidi nini, nimemzidi kila kitu.
Lakini ananidisi kwa manake akinidisi nikimjibu manake mimi ndo nampa sana tag yeye. Kwa cha msingi namkwepa. Ni we mshindi, haya we noma, yani we Tupac, haya we ndo unajua kuchana dunia nzima, haya poa, haya. Afu tuone nitakusaidia nini. Lakini kuna beef inakuja unaona, hii nikiingia mimi akinichokoza mtu ambaye namuona potential, tunaimba naye vizuri kabisa.
Ndio.
Yaani asubuhi kweupe ananidisi jioni, yani siwezi kumwacha.
Alichwi.
Hiyo ipo. Lakini wengi wanaonidisi, sasa utakuta mtu anakudisi. Unakuta ananidisi yuko Tanzania, mimi niko Burundi huko. Yaani sana unaona da, sasa mbona hapa tunapishana tu vitu hapa.
Yeah.
Kwa nimezoea hiyo.
Okay. Sasa turudi huku kwenye msanii bora wa hip hop.
Yeah.
Namba 3 on trending. Kawaida yako bro.
Hamna, usiseme kawaida yangu.
Yaani nasema kawaida yako.
Yeah, of course ni kawaida yako ya.
Kawaida yako kwa sababu
Lakini ni kawaida ya mashabiki wangu. Mimi naweza nikaiweka kwenye mtindo huo.
yeah.
Ah, ni
Sawa.
Ni kawaida ya mashabiki wangu.
kawaida ya mashabiki.
Mara nyingi nikitoa kazi, huwezi amini. Nakisemaga hichi kitu most of the time, lakini watu wanakichukulia poa. Mimi na Roma nadhani ni miongoni mwa wasanii ambao hatupati sana support. Wewe huwezi amini nikikwambia hivyo. Mimi nikitoa ngoma watu watakao share hawazidi watatu basi. Huwezi amini. Hata share.
Tuma linki sana.
Yeah, yani hata share Roma na mwanangu sijui Dulla Makabila, mwanangu mshikaji wangu tunataniana, hata share sijui nani.
Ndio.
Yaani kisaiko changu fulani cha watu watatu wanne, shughuli imeishia hapo. Huwezi kuona, lakini huwezi amini. Napiga hadi namba 1 pale. Na wala si post. Mimi account yangu tu ndio inayotumika kupost. Kwa sababu hata huyo Roma mwenyewe anaweza kaposti mara mbili, mara ngapi? Na ambapo sio kwa sababu eti kwa sababu sisi Rostam basi eti ndio tupostiane au asipasipo kuposti umind, biashara haiendi hivyo.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo tunawazaga tu kusema hivi, kwa mfano sisi tunatoa vitu vyetu afu ndo kama nazoona, maana kuna watu hujua akitoaga nyimbo unaona maana si nani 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 nani, watu ambao wenye tagi
Tumeisema jana hiyo hapo.
Tumeiongelea jana hiyo.
kubwa. Unajua kuna wasanii wanaenda sio kwa sababu kwamba wao ni noma sana, hamna. Kuna watu wana backup kubwa nyuma. Kuna watu wakubwa ambao wanaangaliwa mitandaoni, akiposti yule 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 yule, vitu vinaenda. Kwa hiyo mi kwa power yangu niliokuwa nayo, mi nina haki ya kujisifia na kujipiga kifua kabisa, na nikasema man, mi nawahangaisha.
Alafu umekiongea huko kuhusiana na tuzo, huwezi amini.
Okay.
Na kumbuka tuzo ambayo iko kichwani mwangu sana ni ile tuzo ambayo ulipata Burundi.
Ya msanii bora wa hip hop Afrika Mashariki.
Yes, ambayo ndo ninayoijua mimi kichwani.
Yes. Ndo tuzo pekee ninayoimiliki nyumbani pale.
Sasa
Makabwela yote yale.
Huwezi amini.
imagine ndo maana nilivyosikiza hii ngoma, nilivyosikia huo mstari I was like okay. Alafu sasa naanza kurecall within
Mimi sijawahi pata tuzo ya yote ndani ya Tanzania. Sijawahi. Namiliki tu tuzo ya msanii bora wa hip hop Afrika Mashariki miaka
miaka 10.
Na nne.
14 na vitu vyote ambavyo mimi nishavifanya. Nishatoa mangoma, nishasifiwa hadi na marais huko. Yaani nishafanya kila kitu mimi kwenye hii game. Kwa hiyo hata afu by the way zile tuzo za zilizopita ndo ilikuwa baba ndo ipo kwenye form sasa. Kwa hiyo hivi inatokea unaangalia unaona hata mtu anaipewa umemzidi kila kitu, unaona unyama. Lakini unajua changamoto tukisema tunaonekana kama tunazitaka. Hamna.
Au mna demonstrate.
Au tuna si unaelewa, lakini no, tunaita tabu, lakini no, anaye deserve mpe.
Mnaleta tabu.
Unajua zile wewe unaiona kama tuzo, tunaona kama kawaida, lakini ile winning heart kwamba man, kazi yangu imeonekana.
Kweli.
Sasa ile unajua inatupa power ya kupambana na kupambana. Lakini zikiwa zile hazipo zinadogosha. Yaani zinadogosha, unaona da, ina maana mimi vitu vyote ninavyofanya still bado watu hawaoni. Yani inadogosha. Kwa hiyo anaye deserve mpe. Haijalishi hata tuzo, mbona hata Marekani bwana huko akina Drake, kina Kendrick wanachukua kila mwaka.
Yeah.
Ni kwa sababu wana deserve. Kwa mtu anaye deserve usiangalie hata kama kila mwaka, we mpe kama ana deserve. Kwa hiyo mimi naona ni hiyo tu, lakini ukiongea unaonekana kama baba unalalamika au nini.
Nice.
Hakuna. Sisi ambao tuko huku chimbo tunazifanya hizi zinauma. JR anajua kashapitia kwenye hustling za hip hop.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Watu waandaki anaumia.
Kwa mtu ambaye yani zinaumiza. Kwa harakati zile mtu unapambania hichi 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 zinaumiza. Ukija kuangalia unaisha kusema basi haina noma, unyama. Lakini haitakiwi kuwa unyama.
Sema inawezekana haya vitu ambavyo mnaviweka kwenye nafsi zenu ndio vinafanya tuzo zinasuasua sana.
Inatakiwa
Ni kama mnazinyima baraka. Yaani zinakuwa haziko powerful. Zinaenda lakini kila siku kama zinapangwa upya. Nadhani unachokisema kikifanyiwa kazi haswa na watu wanaokaa kwenye cabinet.
Mimi kuna ile kitu wanaita academy.
Mm.
Academy.
Nadhani ile ndo si mimi sinyoshei sana kidole serikali.
Mm.
Kwa sababu sidhani kama serikali inajua sana hivi vitu kuliko academy. Nadhani academy ile ndo inatakiwa iwe na watu sahihi sana ambao wanajua, kwa sababu unajua mziki haupo tu mainstream. Haupo tu ukitaka kujua hivyo sisi tunafanya show za chaka tu chaka.
Mm.
Mimi na sehemu zangu natamba, yani msanii wako wewe unayemjua wewe atambi.
Ni kweli.
Yaani atambi hata kidogo. Anaweza kapata watu watatu hivi hivi yani kimasiara.
Mm.
Na ni msanii mkubwa tu. Na ndio maana kuna wasanii hawezi kudiriki kuingia huko chimbo tunapoingia. Kwa sababu wanajua kabisa yani huko kunahitaji yani kweli yani uwe kichwa ngumu unayesikilizika kweli. Kwa hiyo yani lazima tuangalie kote kote. Sababu tusiangalie tu muziki kwa sababu ili tupigwe kwenye maeneo ya starehe tu ya hapa mjini. Hamna kwamba unafikiri mimi nashindwa kuimba nyimbo ya kubata. Yaani kwamba tule kuku tule bata sio nini.
Nani kamwaga pombe yangu?
Yaani sijasema huko.
Si mfano, ni mfano.
Yani
Wewe usipeleke pabaya. Mimi nimetoa mfano.
umeona mimi sio kwamba nashindwa. Mimi naangalia walaji. Walaji wangu ni akina nani?
Mm.
Ndio.
Mlaji wangu mimi nikimtolea nyimbo hivyo, unajua comment anazonipa? Sasa ndo nyimbo gani hizo na wewe?
Kweli.
Kwa sababu kanizoea kila siku kumpa vitu venye at least venye notation, venye mantiki. Kwa sometimes na vitu fanye kwa ajili ya watu. Wewe unaweza ukakuta mimi nikatoa nyimbo yenye tempo ndogo, kinanda kimoja na mimi nikakirapia. Afu kuna bonge moja ndani ya message. Ni kwa sababu nampa mlaji wangu. Wewe huwezi kuona utaona sasa mbona kama sio tempo ya DJ kupiga. Mimi sihitaji tempo ya DJ. Mimi nampelekea mlaji wangu sababu mlaji wangu mimi sio lazima asikilize mpaka JR apige.
Kweli.
Mm.
Mlaji wangu mimi akiupata tu mziki kwenye simu, huo ni anakaa nao miaka. Kwa hiyo mimi na focus zaidi huko. Kwa hiyo sasa hivi vitu ni lazima viwe vina watu ambao wanajua na wanavifuatilia. Mimi naona machizi wengi sana wana deserve sana kupewa hela. Yaani kuna sehemu unaona kabisa mbona hata mchizi fulani ana deserve hapa kuwepo hapa. Lakini unakuta tu hivi sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu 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 sasa tunashindwa kuelewa.